Hata after every 6 months we do a thorough MD yetu, kila mtu apate for consecutively for 3, 5 years. Then they did a mid survey, tena tukapata kuna reduction kidogo.
Vile tunaendelea kufanya school based deworming pia we are seeing we are working to reduce the infection.
We make sure that each community or each village or each household has a latrine that is functional. We have a partner who is supporting us on water treatment at the source. They provide chlorine dispensers. They have trained their people who normally do refill the dispensers on quarterly basis.
Wahifadhi wetu wanaitwa The End Fund na kwa sasa watatusupport mpaka 2027. So kufikia mwaka wa 2027 tunafaa kuwa tumesonga. Actually, one of our indicators ni kwamba in the four counties 100% households have latrines, 100% households have access to clean water. In terms of hand washing facility, 80% wameweka hand washing facility and it's functional. Kuna jivu, kuna running water, running clean water and or soap, and people are actually using them.
Maji ya kunywa tunaweza kuchemsha, tunaweka klori. Haya, sasa akitoka kwa choo anawe na sabuni, ama chifu weka kwa choo pale, atangulie kufaa kunawa hapo kwa choo, na hiyo chifu akirudi anachukua sabuni.